Ukistaajabu ya Musa, basi subiri utayaona ya Firauni.
Ni huyu huyu Tulimzika huyu huyu, na mimi nilimuona na macho yangu mawili.
Mlimzika?
Katika hali isiyo ya kawaida, wakazi wa kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha wameshtushwa kwa kuonekana kwa mtu anayedaiwa kufariki dunia miezi michache iliyopita.
Ni ajali aliyekufa naye, nani aliyekwenda mochwari kuthibitisha kama ndio yule? Nafikiri mnielewe. Leo tukitaka serikali, na naomba waandishi wa habari, kama huyu kijana ni kweli amefufuka, basi watutumie madaktari na serikali kwenda kuangalia kama hakuna mtu kwenye kaburi lile.
Mtu huyo anayedaiwa kufariki dunia miezi michache iliyopita anajulikana kwa jina la Robert Maliaki Lukumai, ambaye kaburi lake lipo baada ya kuzikwa Mei 31 mwaka 2024.
Ndo napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani. Nikang'ang'aniwa hapo, nikapakiwa gari, ndo nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Ndo sasa hivi ndo naambiwa.
Labda sasa ulikuwa unaishi kwa nani? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Sinaishi tu, tunaenda tu kudija hata kaeneo unakaa.
Wewe ulikuwa unaishi kwa nani sasa? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Kwa jamaa yangu.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa nani?
Nani huyo? Anaitwa Elias.
Ni ndugu yako ni nani kwako?
Rafiki.
Wananchi wa kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha wamekusanyika kwa pamoja kutaka kufukua kaburi ili kupata uhakika kwa aliyezikwa. Je, ni yeye?
Ina maana boma la Tilito limemzika mtu ambaye sio wa kwao. Hiyo ndio wamemzika ambaye sio wa kwao, maana hawajaenda kuthibitisha. Na serikali iende ifukue kwamba kama kweli huyu kijana amekuja, kama jeneza limebaki wazi, basi amefuka kama Yesu.
Baba mdogo wa aliyedaiwa kuwa ni marehemu Robert Maliaki Lukumai naye amethibitisha kuwa aliyeonekana ni Robert Maliaki Lukumai.
Moja na nusu.
Mwezi mmoja na
Mimi nashangaa mmekuja kumkuta yuko hai. Nimekuja kushangaa kwenu yuko hai. Mimi nimekuta ni kitu nimeshangaa sana.
Wiki moja hivi kabla ya kutangazwa msiba wa Robert Maliaki Lukumai, mchungaji wa kanisa la FPCT anadai alikutana na Robert Maliaki Lukumai akionekana kuomba msaada wa fedha kwa ajili ya nauli. Naye mchungaji alimsaidia shilingi 2000 ili kufanikisha safari yake. Na baada ya wiki moja hivi mchungaji alikuja kusikia Bwana Robert Maliaki Lukumai amefariki dunia.
Mimi ni mchungaji naitwa Zakaria John wa kanisa la FPCT hapo Oladai. Na makazi yangu ni huku huku jirani na huyu bwana, maana nakaa jirani hapo kwetu. Sasa kuna siku alikuja na shida, akaniambia nataka nifike mjini, sina hata nauli. Nikaenda nikamtafutia 2000 nikampa. Kuanzia hiyo siku sijaonana naye. Ikapita kama wiki mbili tatu, nikasikia kuna msiba, naambiwa baba amefariki. Baba amefariki. Nikasema tumehuzunika kweli, na tukaja kuthibitisha kwamba ni kweli amekufa, maana tulienda kumzika. Kwa hiyo tunavyomuona hapa tunaona ni muujiza mkubwa umefanyika. Ni sisi wachungaji tunasema ni siku za mwisho ambao watafufuka wafu, tutawafufua mpaka wafu, kwa sababu aliposikwa hiyo kaburi ilitikisika. Kwa hiyo watu tuliondoka na mashaka. Ukichukulia hata ile siku wanaitaga 40 haijafanyika, maana hii ni ubatili. Naona. Kwa hiyo mtu amekuja kwenye uzima, ndio na sisi tunakuja tukiwa kanisani tukasikia yupo, nimetumiwa ujumbe kwamba wewe ni jirani yake na usijue, maana mtu anayeniambia yuko Dodoma, ananiambia kuna muujiza umetokea, baba amefufuka. Nikamwambia kweli? Ule ndugu akaniambia mimi niko Dodoma, wewe si jirani yake? Nikamweleza mchungaji ampigie Agustino, maana ni ndugu yake. Agustino akatuthibitishia, ndio tukakimbia na sisi haraka kuja kujiunga huku kumuona ni kweli ni yeye.